Coastal akitakata mabao 2-0. Bao la Mabad Mabad na Ernest Malonga. Gwalala, Gwalala! Wow! Bomba moja la bao. Alikwenda kunyoosha msuli wake Greyson Gwalala, anakwenda kuinua wana Mangush, anapeleka salamu kwa wapinzani kwamba niko hapa. Tazama, alipenyezewa pasi na nyota Radirasa akausuta mpira kaenda kupita katikati yao na kwenda kunyosha nje ya 18. Golikipa Mohamed Hussein akafanya yale ambayo huwa anafanya, lakini hapa ikashindikana. Coastal Union wanatangulia kupitia kwa mkuki wa moto wa Greyson Gwalala. Banda bado Coastal Union anaongoza. Oho, namna gani imekuwa ni boko. Nafasi kwa Mabadi, Mabadi ndani kule. Mabad Mabad anawafanya Dodoma kama mwembe wa uani, anajichumulia na kile ambacho anakitaka tu. Nyota ambaye leo amekwenda kuanzishwa kwenye kikosi cha kwanza, alikwenda kunyoosha licha kwamba ule mpira uliguswa na beki Andy Bikoko ukaenda kumpoteza maboya Mohamed Hussein Mudikala, na mpira umekuja ndani ya kamba. Bao la pili kwa wana Mangush, wakati ulikifungwa na mshambuliaji. Kuta wa Coastal huko makini kweli kweli. Dibati Desh kama anapiga hivi, chunga cross kubwa ndani kabisa, inapigwa utoso wa kwanza, nafasi kwenye kamba. Siku zote anayepambana huwa achoki, na sipochoka huwa anapata. Anakwenda kuwapatia bao moja mchezoni Dodoma Jiji Football Club. Mpira wa kwanza bao liguswa na Andy Bikoko, tazama ukaenda kuguswa mpira wa pili na Waziri Junior Shemtembo, anapatia bao moja. Kupambana huko Bea anakwenda kutoa mpira nje, nafasi ya sehemu ambayo ni ya kona, lakini pia ni sehemu ya wao ku bye bye time kile ambacho amekuwa kionyesha katika ligi kuu. Ameanza kona fupi, nafasi ndani kule, wow! Ni umaliziaji wa kigaidi na game is over. Wamekwenda kumaliza mchezo kwa bakora kali sana ya nahodha Geofrey Manyasi, anakwenda kuwacharaza, anawacharaza, anawainua viongozi wa Coastal Union hapa. Alianza kona fupi, Nelson ni Mkandala akaenda kanyosha msuli wake. Tazama jinsi ambavyo alivyokuwa kama anapiga hivi kadesh, akaenda katandika pale pale ambako yupo Mohamed Hussein Mudikala, mpira ambao ukapita moja kwa moja kwenye nyavu zile. Bao la tatu, bao la kumaliza mchezo. Wanakwenda kunywa uji wa mgonjwa, wanakwenda kummalizia mgonjwa ambaye alikuwa katika hali mbaya sana, akitamani kurejea katika uhai.